Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africa. Ni tangia Yanga Sports Club wamemsimamisha ambaye ni afisa mhamasishaji Antonio Nugaz, mambo hayakawii kuwa mambo, yani mambo mapya yanazidi kuibuka, na niseme kwamba tangia Yanga Sports Club wamemtambulisha rasmi kwamba Haji Sunday Manara ni msemaji wa timu hiyo, japo kitengo cha moja kwa moja bado hajapewa. Mambo ni kama yanazidi kuwa hivi na mambo yanazidi kuwa vile. Nitaomba nikujuze moja kwa moja kinachoendelea kati ya Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Young African kwa sasa, lakini pia na ambaye alikuwa afisa mtendaji, afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz. Kuna habari ambazo zimepatikana hapa, ni message za siri kabisa ambazo ni za DM ya Haji Sunday Manara lakini pia na Antonio Nugaz wametifuana huko DM. Nitaomba nikusomee message za huko DM, kipi kimejiri na kwa nini wamerumbana. Yote kwa yote utaendelea kuyajua kupitia video hii, na hii ndio Bongo One Media. Kama ndio kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe, umelike, umeshare na kucomment. Ni kwamba kuna story ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao. Antonio Nugaz anatumia jezi fulani ambayo ni za Yanga, lakini jezi hizo namna moja au nyingine zimeeditiwa, lakini pia na Haji Sunday Manara ameeditiwa. Antonio Nugaz amependa kuzitumia jezi hizo kama kumtania rafiki yake Haji Sunday Manara. Lakini kabla ya Antonio Nugaz mkataba wake kumalizika na kuondolewa ndani ya Yanga, aliweza kusema kwamba msukule wao tumemleta, ya kwamba na msukule wao tumemleta. Nadhani hiyo clip niliweza kukuwekea na kukujuza kitu ambacho uongozi wa Yanga inadaiwa kiliwakera sana, lakini pia na Haji Sunday Manara kuitwa msukule. Hadi sasa Yanga Sports Club wameshaongezewa jina kwamba ni Msukule FC. Ni vitu ambavyo Antonio Nugaz alimtania Haji Sunday Manara, lakini ni vitu ambavyo vilizua taharuki kwa namna moja au nyingine. Haji Sunday Manara mara baada ya Antonio Nugaz kutengeneza kibonzo kingine cha kumtania, Haji Sunday Manara amemfuata Antonio Nugaz DM na kumwambia hivi: ukiachwa achika, sio unaanza ni posti na kuniita majina ya ajabu ajabu, mi sio msukure, mshamba mkubwa wewe, tena nitakuonyesha si umetaka so ya. Hiyo ni posti, hiyo ni DM, ni message ambayo Haji Sunday Manara alimtumia Antonio Nugaz, na Antonio Nugaz akaja kujibu kwa kusema hivi: nimeposti na hauna cha kunifanya, msukule wewe, fanya basi unachotaka kufanya. Hashtag Yanga ni njia, utapita wewe na watakuja wengine, tamaa mbele wewe. Haji Sunday Manara akaja kumjibu tena Antonio Nugaz kwa kusema hivi: Yanga sio baba wala mama yangu, pesa kwanza, mengine yanafuata. Kama ulizani ni timu ya ukoo wenu, basi pambana kivyako. Umetemwa achika, rudi ukatangaze vipindi vya katuni ukoo. Lakini pia Antonio Nugaz akaja kumjibu tena kwa kusema hivi: msaliti huna haya wewe. Haji Sunday Manara akaja kumaliza na kufunga mjadala wa conversation za inbox za uko DM kwa kusema hivi: nitasaliti sana hata Simba wakija vizuri narudi, Bugatti ni brand brother, bye bye Mwarabu wa Kizalamo. Hizo ndo message na posti ambazo tumezikuta kwenye magrupu ya Yanga Sports Club wakijadili kinachoendelea tiftif kati ya Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga kwa sasa, lakini pia na Antonio Nugaz aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Ni message ambazo zimepatikana katika DM zao, ni marumbano na mabishano, yani nusra nusra yawe mapigano. Je, unahisi jambo hili litakuwa lina ukweli? Na je, kama ni kweli Antonio Nugaz na Manara kuendelea kutifuana, kuna nini kitatokea baadaye ndani ya Yanga mara baada ya Haji Sunday Manara kuingia ndani ya Yanga? Ni muda mfupi tu ameingia, lakini mambo sio mambo, mambo mapya yanazidi kuibuka. Je, kwa haya yanayoendelea kwenye mitandao, wewe utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time, bye bye.